Salaam, lakini pia Ghalib Mohamed ambaye ametuletea misaada leo kupitia GSM Group of Companies. Ametuletea misaada mbalimbali kama alivyosema ya takriban milioni 137. Na vifaa vyote ambavyo umetuletea tunakushukuru sana. Ni sisi ambao tulitoa orodha ya vifaa hivyo ambavyo tulikuletea utusaidie. Tuliomba vifaa vya upande wa huduma za dharura.
Yes, hii ni Movich TV, usisahau kusubscribe pale YouTube.
Viko vingi hapa, lakini kwa hapa mbele inaonekana moja.
Hapo ni makabidhiano ya vifaa ambavyo tajiri GSM amevitoa takriban kwa thamani ya vifaa hivi ni milioni 117.
Hii hapa ni monitor ambayo inasaidia kumjua mgonjwa hali yake, jinsi ya kumpanga huduma. Hiyo ni mojawapo, lakini viko vingi huko nyuma. Hii hapa ni mashine ya ultrasound.
Lakini kama unavyomuona hapo kuna kocha wa Yanga Gamondi, yuko rais wa Yanga, lakini pia ni mkurugenzi wa GSM Engineer Hersi Said, lakini pia
Upande wa huduma ambayo tulimwomba pia ni huduma za upimaji, radiolojia. Kwa hiyo ni mashine ya kisasa kabisa ya ultrasound. Unaweza kupima magonjwa ya saratani, unaweza kupima pia magonjwa ya moyo. Kwa hiyo tunakushukuru sana sana sana.
wapo viongozi wa kamati ya utendaji, namuona mbunge pale Mheshimiwa Hamisi Gulamali pamoja na viongozi wengine.
Kusaidia kuboresha huduma zetu kwa wagonjwa. Lakini pia hii hapa ni kifaa cha kuweza kupima uzito na urefu pamoja kujua BMI, mgonjwa yuko katika hali gani ya hali yake upande wa kliniki.
Yuko pia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam
Sasa vifaa hivi vinasaidia pia kuweza kujua mgonjwa ana hali gani, ili tunapopanga tiba ujue tiba ambapo inafaa.
pamoja na katibu wizara ya michezo pamoja na rais wa TFF Wallace Karia.
Lakini vifaa ni vingi, kuna vifaa vya uchunguzi pia viko huko nyuma, kuna vifaa vya wheelchairs zipo, kuna TV mnaona ipo kwa ajili ya wagonjwa kuona, kuna screen ziko pale, lakini pia kuna vifaa vya tiba ya saratani vipo vya kusaidia kuangalia mgonjwa sehemu gani wa kupangia tiba, viko hapa vya kusaidia kupanga.
Usisahau kusubscribe pale YouTube. Hii ni Movich TV.
Kwa hiyo ni vifaa vingi ambavyo sisi kama taasisi ilikuwa ni bajeti yetu ya mwaka huu kuvinunua, lakini mwenzetu ametushika mkono, amevinunua bajeti ya 22, 23, 24 kwa mapato ya ndani kwa vifaa vidogo vidogo ametusaidia kutununulia, na hiyo hela tena kusaidia kwenye mambo mengine. Tunashukuru sana Ghalib, asante sana sana. Kwa hiyo kama alivyosema MC, tunamshukuru sana, vifaa vingi ametuletea viko kwenye maboksi, lakini ahadi ambayo ningependa kuitoa hapa pia kwa mkuu wa mkoa, vifaa hivi ambavyo vimetolewa hapa tunahakikisha tutavisimamia viende kusaidia wale walengwa waliopangwa. Tumesaidia taasisi, lakini unaweza kuona kwamba vinaenda kwa mgonjwa mmoja mmoja. Kwa hiyo tutavisimamia viweze kuwa na ubora wake huo huo, viweze kutoa huduma, na tunakuahidi mgeni rasmi, siku yote ukitaka uje uvione vifaa vilivyotolewa leo kama vinaendelea kutoa huduma, tutavisimamia katika ubora wake. Lakini pia leo ametoa msaada kwa wagonjwa moja kwa moja kule wodini, lakini kuna mpango umepangwa, ataenda kupatiwa pia na chakula kule kule wodini. Kwa hiyo tunakushukuru sana sana Ghalib, asante sana.
Asante sana. Basi naomba tuketi, lakini nikuombe Mheshimiwa mgeni rasmi walau ukajionea hali kwenye wodi walau moja tu. Asante sana, karibu. Mheshimiwa mkuu wa mkoa amekubali ombi hilo. Ludovic, neno la shukrani mkuu wa mkoa, kisha rudi kwenye picha utatoa neno. Asante. Kwa sasa vijana wa itifaki.